Ukisema ukianza kuhesabu 7 million, umeweka zile kura ambasa wale Mr. Bure na Bure kabisa, wale wakora wa Western Weta na Mudavadi walikoni wananchi wakasileta hapo. Saa hizi wale watu wameenda nyumbani na tuwasikilize tena. So kura ya Western Raila Amolo Odinga hataitumia tena kwa manufaa yake. Unanielewa? So turudi hapa Mombasa. Mombasa Raila Amolo Odinga alikuwa anatumia kura zenu ili yeye apate cheo. Atumie kura zenu ili achukue mtoto wake ampeleke kule Addis Ababa. Hiyo maneno inafaa tukatasa Raila Amolo Odinga akija hapa tumwambie rudi kwenye Nyanza. Tuone kama kuna watu wamerefuka kama angali hivyo.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Thank you, Mr. Speaker, sir. Kwanza kabisa lazima tukubali ya kwamba hata wale kondoo wanakuwaga na kiongozi. Nipe nafasi, nafasi ni yangu. We sio speaker uniambie nikae chini. You are not. Mr. Speaker, sir, take control of your house. Take control of your house.
What is it, President? What is it? What is it, Mr. President? Surely. Si mimi nampatia direction. Sawa, nitamwambia why are you talking? Sasa niongee na mimi niongee. Niongee alafu wewe uongee. Sasa wewe uongee alafu mimi niongee. Proceed.
Thank you, Mr. Speaker, sir. I'm only listening to the speaker, not any other person. You are superior in this house, Mr. Speaker.
Proceed.
Naenda kwa mada ambalo liko mbele yetu. Ikiwa kwamba leo hii mtu atatuambia kwamba before Raila na Ruto waanze wako na milioni 7, wao ndio wako na wafuasi zaidi katika hili taifa, nitawauliza hivi. It is fact kutokana na uchaguzi uliopita, kwa kura za Ruto zimebaki ngapi? Toa kura za Kalonzo Musyoka kwa za Raila zimebaki ngapi? Toa kura za Kisii kwa kura za Raila zimebaki ngapi? Nataka tufanye siasa zenye tunaenda na facts. Mimi tangu nianze kupiga kura sijampinga Raila. Kuna watu wa mashinani kule bara. Let us be factual. Ikiwa kwamba inapingwa na wale wapigaji kura kule mashinani, hizo sio kura, zimepungua kwa kikapu yake ama zijapungua? Tuwe factual. Another thing, Mr. Speaker, sir, wale wana ODM, of which if we'll go by this direction naona I'll also defect from ODM with my one vote. I'll go to the right party with my one vote. Nasema hivi kama bado niko katika chama cha ODM. Wale wana ODM ambao wako na akili timamu, kitu ambacho watu hawataki kusikia ndio nitasema. Huwezi niambia uko na akili timamu katika chama cha ODM. Umetembea na Kalonzo miaka 15. Imefika wakati wake wa kuregesha mkono, wewe unamsaliti. Akili iko wapi? Akili iko wapi? Akili iko wapi? Another thing. For the first time Raila alishindwa kuongea Gusii Stadium. Haijaifanyika. Hizo ni kura, sio kura? Hizo sio kura ama ni kura? I am telling you. I'm telling you. 2027, God willing, I'm summarizing. 2027, God willing, with the support of God, the president of this Republic of Kenya will be His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Tutamweka kwa kura, tutamweka kwa maombi. Wale ambao wanasema sijui hana pesa, fedha na dhahabu ni za Mwenyezi Mungu na sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Hizo pesa zitapatikana na atakuwa rais na abadilishe nchi. Lastly, South Sudan, ile issue ya Sudan. Issue ya Sudan, wapendwa, haijakuwa nzuri. Kama nchi watu wanapigana, ningependa kuomba rais asichukue sides. Hiyo ndio hata ilimcost Raila kitu ya AU. Another thing on that, biashara inapokosa kufanyika, watu wanakosa kazi.
Tunahitaji hiyo pesa katika uchumi yetu. So sijasikia vizuri kwa chenye imefanyika Sudan. Tuombe Mungu kufunguke, amani patikane, biashara iendelee, wenzetu wapate ajira, wenzetu wapate kitu waweke kwa meza, walishe familia zao, walipe school fee. Mungu awabariki.
Thank you, thank you. Thank
Spika anasema hivi, mimi nataka kuanza mada yangu kuhusu mambo na Sudan. Mimi naambia Bwana William Samoei Ruto, wewe ni rais wetu, lakini usikubali kutumiwa na nchi ambazo ziko juu. Maanake vita vya Sudan ni vita vya wao wenyewe kwa wenyewe, na pale ni mali inaporwa na wazungu wa nje. Kwa hivyo nakuomba Bwana President, yale ambayo yamefanyika mpaka imebidi Sudan imeweza kubani biashara na Kenya, kwa hakika tumeweza kupata hasara kubwa. Next time Bwana Speaker, Bwana President, vita kama hizo usiingilie. Asante Bwana Spika. Nikielekea upande wa Kalonzo na Raila Amolo Odinga, mimi nasema hivi Bwana Spika, huwezi ukakombea kura za Kalonzo Musyoka na kura za William Samoei Ruto wakiwa na Raila Amolo Odinga. Huwezi kabisa. Maanake saa hii vile tunasema kura za Raila Amolo Odinga ni milioni 7. Intact, huwezi toa, hakuna kura yenye imepigwa saa hii. William Samoei Ruto ana kura 7, milioni 7, huwezi toa. Saa hii ni 14 million ambao wale wazee wako nao kwa mfuko. 14 million huwezi toa hiyo. You cannot dispute that. Huwezi. Maana yake hakuna kura imepigwa saa hii. Mimi nasema hivi. Kalonzo Musyoka, unataka kuchukua kiti. Tuambie ni kipi?
you. Wafuasi wa Wiper, you are doing a bad big mistake.
Yes. Ndio hiyo.
Mpe nafasi amalizie, hata kama anaongea vipi, ni akili yake tu, ni maoni yake.
Ndio hiyo, wacha waende. Sisi tunasema, mimi nasema hivi Bwana Spika, wacha waende.
Don't go please.
Sisi hatutishiwi na miemko. Hii miemko tulikuwa nayo watu wa ODM. Tulipata kiti, tulikosa. Hii ni zamu yenu, fanyeni miemko, lakini namba ndio inaongea katika votes. 2027 ikifika, William Samoei Ruto already ana defend kiti yake.
Njoo
2027 tunasema Kalonzo Musyoka till 2032. Na 2032 ana swali.
njoo uulize swali hapa Ayuya.
Thank you Mr.
Ulizwa.
Speaker. Niulize swali.
Amjambo wa mbunge, jina langu Francis Changamwe mbunge. Swali la wafuasi wa baba, unajua negative ikienda nyingi bado ni negative. Baba ni perennial loser. Mko tayari tena kupea perennial loser akisapoti mtu?
Mimi nasema hivi Bwana Spika, siwezi nikaendelea na swali ambalo already jibu lipo. Mimi nasema hivi Bwana Spika, Raila Amolo Odinga kwa siasa ya Kenya huwezi ukamtoa. Tufanyeje, tuende wapi? Huwezi ukamtoa. Ni determining factor wa election. Kila uchao huwa ana determine huyu ndiye atachukua na huyu ndiye hatachukua. Wenye wanatuambia Raila Amolo Odinga huwa ashindi ni wale ambao hawajui mahesabu ya Kenya huwa inapigwa vipi. Mimi nasema hivi nikimalizia.
Natembea.
Ninasema hivi nikimalizia. Watu wa Wiper, hii mihemko punguzeni. Maanake sisi watu wa ODM tulikuwa nayo, tulikuwa tunaona tuko State House, lakini all of a sudden nini ilifanyika? Nini ilifanyika? So ni zamu yenu nyinyi, tembeeni, tembeeni na bado tutarudi hapa hapa na tuko State House. Hatutoki ngo ngo.
Upande wa kura, ukisema ukianza kuhesabu 7 million umeweka zile kura ambasa wale Mr. Bure na Bure kabisa wale wakora wa Western Weta na Mudavadi walikoni wananchi wakasileta hapo. Saisi wale watu wameenda nyumbani na tuwasikilizi tena. So kura ya Western Raila Amolo Odinga hataitumia tena kwa manufaa yake. Unanielewa? So turudi hapa Mombasa. Mombasa Raila Amolo Odinga alikuwa anatumia kura zenu ili yeye apate cheo. Atumie kura zenu ili achukue mtoto wake ampeleke kule Addis Ababa. Hiyo maneno inafaa tukatasa Raila Amolo Odinga akija hapa tumwambie rudi kwenye Nyanza. Tuone kama kuna watu wamerefuka kama wangali hivyo hivyo. So maneno ya hesabu ndugu yangu, hata Ruto mwenyewe anaona atapata. Hawezi pata. So saa hizi ukiona Kalonzo Musyoka penye amekaa pale kando kuna baba yao. Kuna mzee wa Mau Mau Gachagua, Rigathi Gachagua. Na ukiona yule anawakilisha Mlima Kenya. Ukiona pale pande nyingine kuna Eugene Wamalwa Kwesule. Unanielewa? So zile kura ambazo tuko nazo ndugu yangu. Sasa William Ruto ana kura sehemu tatu bwana Speaker. Ana kura ya Msomali ambao sijui ni 300,000. Ana kura ya watu wa Nyanza ambao hawapigi kura, kura yao ni ya kifua na mdomo.
Watu wa kule Rift Valley pia wakati wa kura wote wamechukua mbuzi wameruka msituni, hakuna kupiga kura huko. So kura yenye alikuwa anategemea ni kura ya Mlima Kenya na Western na watu wengine hapa. Lakini sasa watu wa Western tumekuwa werevu, tumesema hapana, enough is enough. So rais ambaye anakuja ni Stephen Kalonzo Musyoka. Alafu nikitaka kumalizia bwana Speaker, kwa hiyo motion, kila kura
Chukua swali. Kuja hapa mbele.
Mimi namuuliza huyu namuuliza swali.
Uliza swali, usiogope.
Ametuambia kule Western Mudavadi ni conman, Wetangula ni conman. Sasa Raila Amolo Odinga plus William Samoei Ruto hawatopata kura. Swali yangu ni kuwa Kalonzo atapata kura ya Western na njia gani, ama anategemea yule nakaa kama mama mjane Eugene Wamalwa?
tumewazoea hao ni matusi, lakini hawana kura. So sisi Western tumekuambia tumerefuka. Kuna watu walikuwa wanatumia, ndio maana nataka nichanue watu wa Nyanza. Muda wa kutumiwa umeisha. Kwa Mudavadi na Weta wanatutumia ili waende wachukue cheo. Tumewakataa. Kumaanisha sisi Waluhya tumekuwa werefu. Sawa sawa. So mkitaka tuone kama mmebadilika, tafadhali sema yule msee mwambie kuna watoto wengine walizaa ni werefu. Wewe enda watoto wainuke pia nyota zao sing'ae. Sawa sawa. So nikitaka kumalizia bwana, nikikuja kwa mada ya pili. Kenya imeosa. Saa hii South Sudan imekosana na Kenya. Tanzania imekosana na Kenya. Kongo imekosana na Kenya. Yaani saa hii unajua Ruto akiona huyu ni mtakatifu sana, hataki ukora mingi, nchi yake haitaki ukora ukora, hawezi fanya naye biashara. So saa hii ameruka kule North South Sudan, ambapo saa hizi biashara majani hawauzi saa hii. Na tukisema biashara ambayo inatukuza sisi wa Kenya saa hii ni majani chai. Kama wamekosa kule, sasa sijui kama mtakunywa chai wenyewe, kunywa chai sisi tukule miwa yetu. So nchi imeosa, William Ruto ameharibu nchi, hata anafaa aende nyumbani 2027. Tumvumilie tu hii time kwa sababu ya katiba, hatuwezi mtoa. Tumvumilie tu. Lakini tukikuwa na Wesu tukemtema sisi. Asante sana waziri.